Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Kuna tangazo la kutisha ambalo limeweza kutangazwa hadharani ambalo linaashiria ya kwamba Rais William Ruto atashinda uchaguzi wa 2027 na kuapishwa na kuingia afisini kama rais. Na kushinda kwake sio shida ama sio changamoto, sio vibaya, lakini unajua katika uchaguzi huwezi tabiri nani anaenda kushinda. Na mimi siungi mkono serikali, mimi siungi mkono mrengo wa upinzani. Mimi kazi yangu ni kuchanganua siasa vile tunaendelea kuzipokea na kuziona katika taifa letu la Kenya. Sasa kuna mwandani wa Rais William Ruto ambaye anaitwa Oscar Sudi, pia ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kapseret. Amesema hivi kulingana na kenyans.co.ke, wameweza kuchapisha yale ambayo amezungumza kwamba there is no president who serves one term in Kenya. Yaani yeye amesema ya kwamba hamuna rais ambaye anahudumu kipindi kimoja katika taifa la Kenya. Amekataa. There is no president who serves one term in Kenya. Nataka sasa tuchanganue kwa undani. Mbona Oscar Sudi ambaye ni mwandani wa Rais William Ruto anazungumza hivyo? Lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Without wasting your time, back to our analysis. Matamshi ya Oscar Sudi yanamaanisha nini? Point number 1. President William Ruto to defeat opposition come 2027. Kulingana na vile huyu mwandani wa Rais William Ruto anazungumza, Oscar Sudi inaashiria kwamba Ruto atashinda mrengo wa upinzani 2027 na atatangazwa na kuapishwa na kuingia afisini kama rais kwa awamu nyingine. Je, sheria inasema nini? Rais kutangazwa sharti afikishe asilimia ile ambayo inakubaliwa na katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010. Lazima apate kura za uungwaji mkono asilimia 50 nyongeza moja, na awe na uungwaji mkono wa asilimia 25 kutoka kaunti nusu ya kaunti zote ambazo tuko nazo humu nchini, na vile tuko na 47 inamaanisha lazima kaunti 24 apate uungwaji mkono wa asilimia 25 ili kutangazwa na tume ya mipaka na uchaguzi humu nchini IEBC. Kwa hivyo kulingana na Oscar Sudi, Ruto atashinda. Na Oscar Sudi sio mara yake ya kwanza tumemsikia akitoa matamshi ya aina hiyo. Anadaiwa kusema ya kwamba lazima kura ijae, liwe liwalo liwana liwe, lazima kura ijae, na kama haijai itajaa, watajaza. Mmekuwa mkimsikia yeye mwenyewe akisema hivyo. Hiyo inaashiria nini? Wako na confidence kwamba Ruto atashinda katika uchaguzi ujao 2027. Number 2, matamshi hayo yanamaanisha nini? Wale wa kuimba one term waachane na nyimbo hizo. Rigathi Gachagua ndiye alikuwa mwanzilishi baada ya kung'olewa mamlakani kupitia bunge la kitaifa na bunge lile la seneti. Akaanzisha mchakato wa kusema because Ruto amemuondoa akishirikiana na wabunge wale ambao wanamuunga mkono, kwa sababu alichaguliwa pamoja na Ruto katika tikiti moja ya UDA katika uchaguzi uliopita wa 2022. Akasema he will sacrifice to make sure Ruto is a one term president. Yeye ndiye alianzisha mambo ya one term kuhakikisha ya kwamba Ruto ashindi 2027 ataenda Sugoi. Ndio maana hata sasa hivi Rigathi Gachagua ametangaza kwamba kwa siku 45 atakuwa katika kijiji cha Wamunyoro kuhakikisha ya kwamba amefanya mikutano ya kuhakikisha wamepata yule ambaye atapeperusha bendera haswa kutoka mrengo wa upinzani Kukutana na Rais William Ruto kwa debe. Actually, opposition are eyeing to produce a solid candidate to face William Ruto in the next general elections 2027. Akasema atatumia mbinu zote kuhakikisha ya kwamba Ruto naye ameenda nyumbani kwa sababu anataka kulipiza kisasi cha kisiasa. Lakini Sudi anawaambia ya kwamba hiyo mambo ya one term hayawezi kuonekana katika taifa la Kenya licha ya kuimba one term kila mahali kila mahali. Vema muachane na kutumia mambo ya one term. Wakati kulikuwa na maombi ya kitaifa, National Breakfast Prayers, Ruto aliweza kuthibitisha kwamba kile Mungu ambacho ameamua hamna binadamu anaweza kubadilisha. Ikiwa Mungu ameamua Ruto atashinda 2027, lazima atashinda, hakuna mwanadamu atabadilisha. Ikiwa Mungu atakuwa ameamua kivingine, hamna binadamu ambaye anaweza kubadilisha. Inamaanisha kwamba Ruto aliweza kusema yeye mwenyewe hadharani kwamba akishindwa uchaguzi anaweza kuenda nyumbani, hawezi kupinga. Ikiwa pia atachaguliwa, anaweza endelea kuwa uongozini. Lakini huyu ambaye anaitwa Oscar Sudi, yeye anasema there is no president who serves one term in Kenya. Yaani hamuna rais ambaye anahudumu kipindi kimoja katika kiti cha urais. Kwa hivyo ni mengi ambayo yapo kwa matamshi yake, kwa sababu yeye ameingia katika vitabu za kumbukumbu kwa kusema ya kwamba kura zitajazwa kulingana na Oscar Sudi. What do you think? Najua kura hizi sasa hivi tumepakisha miezi 14 ili uchaguzi ukaweze kuandaliwa katika taifa la Kenya. Ndio maana umeona mrengo upinzani unaendelea kuchapa kampeni hapa na pale, na Rais William Ruto anaendelea kuchapa kampeni hapa na pale. Niliona Ruto akidai ya kwamba kuna wengine ambao wamekuwa uongozini hawakujenga hata barabara ya kuingia kwao, wengine au walikuwa sijui nini, hawanalala kwa mikutano, hawafanyi kazi nyingine, hawajaeleza wazi vile alikuwa anadai miili watu waliouawa wakapelekwa kule River Yala, hamna maelezo kamili. Kwa hivyo siasa ni mchezo, ni siasa ambazo ziko na maneno ambayo ni machafu. Siasa ni mchezo mchafu. Kama wewe sio mvumilivu, huwezi kustahimili makali ya siasa. Kwa hivyo ni kuchafuliana tu majina kufanikisha ili kuchaguliwa katika uchaguzi ujao wa 2027. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Lakini ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweza kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, usibonyeze, wewe tayari ni subscribe. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki, barikiwa tena zaidi. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza link ya kanda hii kuelekea group moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye.